Mr. Speaker, kwa mada ya leo hii mambo ya Wetangula, I think we all know Kenya Kwanza government is a corrupt government. Juu Mr. Speaker, kama leo the budget of 2022-2023 ilikuwa imeweka, iliallocate pesa ya kazi mtaani. Hiyo pesa Kenya Kwanza inakula tu. Sijawahi ona mtu mwingine akikuja kwa media akiambia Kenya Kwanza mnakula pesa ya kazi mtaani. Hiyo pesa imeingizwa kwa mfuko, which means ruling of financial bill of 2023 itaenda Ruto side because he's in the power. Wetangula is a doctor, but I think ni doctor ya kuku cause hana kitu kwa akili. Tuliona hii kitu na majority ruling alifanya biasly. Even it was hata nani aliongelelea the president of North Korea, Kim Jong Un aliongelelea akasema kama anaweza pewa Kenya in just one week anaweza weka Kenya laini, which means wenye wako hapa wenye wanatuharibia Kenya ni watu wa Kenya Kwanza. Mr. Speaker, Kenya Kwanza government nikiongelelea inaniuma sana. Juu wanataka kupitisha kitu ni mbaya sana. Huu mama anawika hapa uji kuonja ni free. Next time hutasikia kuonja, atakwambia tu uji ni mbao. Juu hakuna kuonja. Hii financial bill itamfinya hata yeye. Atalipa tax, Mr. Speaker. Sasa nikitaka kununua gari Kenya nitalipa tax, Mr. Speaker. Alafu mzee mzima anakuja hapa, sisi kama vijana anakuja kutudanganya hapa ati Kenya Kwanza government is working. Working my foot. Advisors of Ruto are very bad. I believe Ruto is a doctor, a genuine doctor. Lakini akae chini, atafute kamjaluo. Atafute tu kamjaluo mmoja aweke support. Hata mimi naweza kuwa supporter ya Ruto. I think anaweza fanya kazi mpaka 2032 hadi watu wakubaliani na yeye. Lakini wenye ameweka kando yake ni wabaya. Mr. Speaker, mambo ya Gachagua na Ruto, Gachagua na Mudavadi, kuna honorable member hapa ameongelea vizuri cause hata kwa deputy president debate yenye tuliona nani alikuwa na Mwakenya? Gachagua alikuwa na Mwakenya. Zile hazikuwa kizungu ya Gachagua. Tumejua kizungu zake. Alikuwa na Mwakenya, aliandikiwa kwanza behind the scene, wewe ndio useme, ndio maana alikuwa anakuja "I'm a very young gentleman man", vitu zingine yenye hajawahi sema. So ye tumemjua, ndio maana hawezi tumwa kwenda kwa big functions. Cause pale inataka mtu very clever, very sharp, like people from Nyanza wenye wanakula samaki. So ndio na umejua Waluhya ni mandugu zetu. Wetangula has got that IQ ya juu. Saa Gachagua hawezi tumwa kwa kitu kama hiyo. Hii mambo ya Luhya Nation backing ya na summarize by hii mada ya mwisho. Hii mambo ya Luhya Nation backing Mudavadi for presidency 2027, Mr. Speaker, some bit of Waluhya kuwaelewa ni ngumu cause the same same Mudavadi time alikuwa nafaa baba aseme tosha, yeye alidivert watu wanaenda south, yeye anaenda huku.
Hata dia hawezi.
Unashangaa anataka nini? Sasa hii mambo yake huyo jamaa ni billboard ya Kanjo alipwi, ni maybe alikula ugali mingi ndio maana ikamweka atembee na kiatu nguo kama hiyo. Thank you, Mr. Speaker.